Naam, kitu ambacho tumekiona kutoka kwa Harmonize ambacho amemzungumzia RAYVANNY ni kwamba Vanny Boy sasa hivi bwana, tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanaenda sana nje, yani mara nyingi sana wanakuwa wako nje ya nchi, na this time around of course tumemwona RAYVANNY akiwa yuko nje ya nchi, lakini huko alipokuwepo alikuwa katika harusi. Kuna harusi bwana imehappen na RAYVANNY alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria huko, na katika posti za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiendelea sasa hivi tumemwona RAYVANNY bado katika nyimbo ambazo ameziachia hivi karibuni. Tunaweza kusema kwamba most recently song kutoka kwake ni nyimbo ambayo amefanya collab na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Sensema. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amekuja kumtania kama vile anampa lawama kwa namna moja au nyingine RAYVANNY kutokana na tabia ya kwamba RAYVANNY sasa hivi bwana, tokea ngoma ya Sensema ilivyoenda, Unajua kabisa kwamba Sensema bwana ni moja kati ya track ambazo zimemake headline kwa muda mrefu sana, ilikaa trending pale kwa muda mrefu almost ilikuwa inakaribia wiki mbili. Umeona? Kwa hiyo Sensema ilidumu on trending zaidi ya wiki mbili almost. Na hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo nyimbo hiyo ilikuwa imepokelewa vizuri na mashabiki. Mashabiki walikuwa wako very excited, very happy baada ya ngoma hiyo kuwa released. Lakini pia kitu kingine ambacho tumenoti ni kwamba kwa mujibu wa the way ambavyo zamani walivyokuwa wana roll ni kwamba RAYVANNY bwana alikuwa kila akiposti lazima atamtaga Harmonize kwa ajili ya kuboost popularity ya nyimbo hiyo. Lakini sasa hivi ni kwamba baada ya nyimbo hiyo kuonekana kwamba imeshafanya mafanikio makubwa, imeleta mafanikio makubwa kwa RAYVANNY, na tayari RAYVANNY anaonekana kama vile ame move on kwa namna moja au nyingine, kwamba hayupo tena katika ile era ya kupromote nyimbo hiyo, ila tu akikutana na video, akikutana na watu wana vibe na nyimbo hiyo ya Sensema, huaga from time to time RAYVANNY huaga anaposti katika page yake, lakini akiposti huwa amtagi Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali. Wakati nyimbo hiyo inatoka alikuwa anahitaji sana nguvu kubwa kutoka kwa Harmonize kwenye swala zima la promotion, ndio maana alikuwa anamtagi sana mara kwa mara. Lakini this time around ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kidogo. Umeona? Na hiyo imeonekana kwamba akiposti siku hizi RAYVANNY nyimbo ya Sensema huwa amtagi Harmonize. So Harmonize bwana amekuja kulalamika kuhusiana na swala hilo kupitia posti ambayo ameiposti hivi karibuni RAYVANNY. Harmonize ameenda ku comment pale kuhusiana na kwamba bwana, siku hizi unitagi kama ulivyokuwa unanitagi zamani. Umeona bwana, baada ya nyimbo kuonyesha kwamba imepata mafanikio, siku hizi unitagi kama ulivyokuwa unanitagi hapo awali. So Harmonize bwana, kupitia ukurasa wa RAYVANNY, nataka kusomea hapa malalamiko ya Harmonize kwa RAYVANNY. Moja kwa moja ni kwamba Harmonize bwana ameandika hivi katika posti hii ya RAYVANNY. RAYVANNY aliandika, RAYVANNY pamoja na Next Level Music kwa ujumla waliandika kwamba Sensema vibe in America, Java's wedding, Prophet Passion. Umeona, afu akaweka pale emoji za moto, alafu akatagi baadhi ya watu wakajitagi na wenyewe pia page zao wenyewe Next Level pamoja na RAYVANNY mwenyewe. Then Harmonize akaja hapa akacomment akaandika kwamba I remember promo days how you was tagging me. Yani kwamba nakumbuka kipindi kile wakati tunafanya promotion ya wimbo huo wa Sensema ulikuwa unanitagi mara kwa mara. And the collaboration ishakuwa hiti kutagi, ameandika hivyo kwamba collab hii imeshakuwa hiti kunitagi. Umeona RAYVANNY akaja akareplay hapa, akareplay kwa kumtag Harmonize kwamba hujasema mpaka useme na utasema, alafu akaweka hapo emoji za kucheka kwamba huo ni mstari ambao unapatikana katika wimbo huo huo wa Sensema. Kuna sehemu huwaga wanaimba alafu wanasema kwamba hujasema mpaka mseme na utasema. So hicho ndo kitu ambacho amekuja ku replay RAYVANNY kupitia moja kati ya verse ambazo zinapatikana katika wimbo huo huo wa Sensema. All in all ni kwamba hii inaonekana kama vile ni utani, lakini obviously ujumbe unafika na mambo mengine yanaendelea. Hawa ni washikaji, kwa hiyo sometime huwaga wanataniana kama hivyo. So kuna page kadhaa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Harmonize ni kama vile haelewi nia ya RAYVANNY baada ya kolabo yao kupenya, kwani siku hizi ni kama vile RAYVANNY hamtagi kwenye posti za promotion ya ngoma hiyo ya Sensema kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Harmonize imebidi ahoji kuhusiana na swala hilo kupitia posti ya RAYVANNY akiwa yuko Marekani kwenye harusi ya Prophet Passion, wakicheza ngoma ya Harmonize. Wakicheza ngoma hiyo Harmonize hajatagiwa, kitu ambacho kimemfanya amuulize RAYVANNY.
Kwamba siku hizi hunitagi kwenye promo kama ilivyokuwa mwanzoni ngoma inapotoka, au kwa vile sasa hivi ngoma imeishaenda kimataifa. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia katika pati hiyo ambayo RAYVANNY alienda, hiyo harusi ya Prophet ambaye RAYVANNY alienda, nadhani huyu ni Prophet yule jamaa wa nani, nadhani tutakuwa tunamfahamu ni huyu kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa Awilo Longomba. Nadhani katika ile kundi la Longomba kuna mmoja alikuwa ni Prophet sasa hivi, nadhani ndo hii harusi kama sijakosea. Lakini RAYVANNY pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamealikwa, na akiwa pale pia RAYVANNY ameonekana pia akiwa anacheza wimbo wa Diamondplatnumz. Nadhani tunaelewa kabisa kwamba ni wimbo wa Komasava ambao sasa hivi umekuwa ni worldwide hit na Waafrika wengi sana, hata kama wako Marekani obviously lazima wataonekana wakiwa wanacheza Komasava. Yaani Waafrika wote ambao wanaishi nchi za nje, Komasava imekuwa ndio wimbo wao pendwa, na sio tu Waafrika by the way, ni kwamba hata watu kutoka mataifa mengine mbalimbali, maana tumekutana na video nyingi tu zikimuonyesha Diamond pia akiwa yuko ana vibe na watoto wa kizungu wanamfuata kutaka kupiga naye picha na vitu vingine kama hivyo. Nitakuletea update zaidi kuhusiana na swala hilo. Hata katika peji za Wasafi nazo pia wameposti hiyo video ikimuonyesha RAYVANNY akiwa anacheza wimbo wa Komasava, pia Sensema na nyimbo nyingine kadhaa, lakini wimbo wa Komasava wameposti katika official page ya Wasafi. RAYVANNY akaja akacomment hapa akaandika kwamba kumbe familia, akiwa anamaanisha kwamba Wasafi bado pia ni watu ambao wanasupport na wanafuatilia nyimbo zake ambazo anazozifanya on a daily basis, japokuwa tayari ameshajitoa katika lebo hiyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo michongo ilivyo. Kwa hiyo Komasava to the world, RAYVANNY anaonyesha kusupport nyimbo ya Komasava ya Diamond Platnumz. Of course kwa sababu ni nyimbo ambayo sasa hivi kiukweli haikwepeki, yani fanya ufanyavyo, lakini one of the best songs sasa hivi kutoka Afrika ni Komasava. Lakini pia vile vile Harmonize kama hivyo umeona amekuja kumlalamikia kidogo RAYVANNY kuhusiana na issue ya kwamba siku hizi katika promotion ya wimbo wa Sensema hamtagi kama alivyokuwa anamtagi hapo awali, kwa sababu hapo zamani bwana tunaelewa kabisa kwamba kila clip ambayo RAYVANNY anakutana nayo mtandaoni ikiwa inahusiana na wimbo ambao ameutoa, collab ambao amefanya ya Sensema, huwa lazima RAYVANNY Boy atamtagi Konde. Lakini this time around aje afanye hivyo na Konde kabidi aulize. Konde bwana ikabidi aulize kwamba what is going on, mbona mambo hayapo kama vile yalivyokuwepo hapo awali, au kwa vile ngoma imeshaenda unaona sina tena mchango katika hiyo track. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kwenda kwa RAYVANNY, lakini pia vile vile weka maoni yako kuhusiana na mafanikio na maendeleo ya wimbo wa Komasava worldwide. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.